Yuko vizuri na anafaa kuwa mume, anafaa kuwa na mwanamke mwenye staili yake pia aliyempenda. Lakini kwa upande wangu mimi bado sijamkubali kwa jinsi ya muonekano wake. Mimi nahitaji mwanaume aliyokuwa smart, nikiangalia kichwani ana zile swaga za ujana zaidi.
Lakini ukitoa kichwani kuanzia chini si ni smart au?
Ndio, yuko smart, lakini
Suti yake ina sehemu ya kuning'iniza miwani.
Kwangu mimi ni mfupi. Mimi nahitaji aliyenizidi hata kama nikimbambia inakuwa fresh.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Hey.
Sikia hii, sikia hii. Tumerudi tena, tumerudi tena, tumerudi tena Mr. Right, tumerudi tena, tumerudi tena, tumerudi tena. Make some noise, piga makofi mengi. Woo! Wanasema subira yavuta nini? Subira yavuta nini? Lijishow letu fulani hivi amazing limerudi tena baada ya kulisubiri kwa muda mrefu. Of course nazungumzia Hello. Ikiwa ni msimu wa pili, mambo fulani hivi yameongezeka ya kutosha kabisa. Tazama, nipo kwenye bonge moja la stage mpya kabisa, haujawahi kuiona hii hapa. Lakini ukiangalia kana kwamba haitoshi, kuna vingi vingine ambavyo vimeandaliwa in a surprising way. Naitwa MC Gotta Be the man man, Mr. Right mwenyewe. Nipigeni makofi bwana. Vipi bora kidogo. Raundi hii kwa taarifa yako ni kupitia ST Bongo, of course ndani ya StarTimes, na mnafahamu kabisa. Mara ya kwanza season 1 nilikuwa jambo hili siwezi kulifanya nikiwa mwenyewe. Always niko na mtoto fulani hivi mzuri pembeni. Naomba tumshangilie sana wa kuitwa Neema Alois TV Sweetheart. Karibu. Hey.
Hello, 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 Mr. Right.
Yeah.
Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
Yeah.
You'll be my one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa.
Mshangilieni sana Neema jamani, mshangilieni sana.
Vibe kama vile liongezwe tena jamani, huu ni msimu wa pili.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello Mr. Right kupitia ST Bongo, taarifa mnayo, si ndio eh? Basi kwa sasa jamani, mko tayari? Mko tayari? Nikisema daktari nani, mnasema daktari mkali. Daktari nani? Daktari nani? Daktari nani?
Daktari mkali.
Daktari nani?
Daktari mkali.
Piga kelele kwa Lulu Diva wewe.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
Dokta, mambo vipi?
Safi.
Ndio mambo ya mwezi mtukufu.
Tuko kwenye mwezi bwana. Alafu Mwezi wa stara bwana.
Mwezi wa stara. Mwezi wa kuvaa.
Mashallah mtoto jamani, kwa huu mwezi na hii Mr. Right mimi nadhani ni kipindi kizuri zaidi akipatikana dada wa Kiislamu, mkaka wa Kiislamu. Tunajumlisha tunasema kwamba hivi mtu anaenda kuolewa kwenda kupika nini?
Futari.
Kupika nini?
Daktari nani?
Daktari mkali.
Daktari nani?
Daktari mkali.
My name is Lulu Diva Divana na niko hapa kwa ajili ya kufanya moyo wako unapoona unalipuka basi kufanyia massage ukae sawa. Naitwa Lulu, unaweza kuniita daktari mkali kutoka Mr. Right.
Oh yeah. Daktari mkali yuko ndani ya nyumba. Kama nikiangalia it's like safu yetu imekamilika hivi, lakini haijakamilika kabla ya kuwaleta warembo. Neema, unasemaje?
Kabla tujawaleta warembo wetu 18 wa msimu huu wa pili wa Hello Mr.
Yeah.
Right, endelea kukaa hapo hapo ndani ya channel yako ambayo sasa hivi ndio tunaruka ndani ya ST Bongo, channel yako pendwa kabisa inayoongoza kwa lifestyle programs, ambayo kama unatumia antena bwana ni 161, lakini kama unatumia dish ni 401. And of course, kabla wale wanaotumia simu msigombanie jamani TV nyumbani, fanya kudownload application yetu pendwa kabisa ya StarTimes On kwenye simu yako. Kama ni mtumizi wa Android, mtumizi wa iOS, una download pale. Tunakuwa tunakutana kila siku za Jumamosi kuanzia saa 4 kamili usiku na Jumapili marudio ni saa 6 mchana. Jamani, sasa hivi tumehama kutoka tulikokuwa TV3, sasa hivi tunaonekana ndani ya ST Bongo. So hakikisha unamwambia rafiki yako, jirani yako, mamako kwamba bwana wale Hello Mr. Right, sasa hivi tuko ndani ya ST Bongo, channel yako pendwa kabisa inayoongoza kwa lifestyle programs.
Yes, Neema kawajuza kila kitu ambacho ulikuwa unataka kukifahamu mtu wangu. So mimi nafikiri time hii tuangalie warembo wa season 2. Ikoje ikoje? Naomba niletee warembo jamani, wapigeni makofi sana warembo.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia. Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right. Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
You be
Number one in my life.
in my life, you're my sunshine. In my life, you're my right. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my destiny. Moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu we number one. Mbayo wayo njoo nikutume upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda. Ah, ah, ah. Bila yeye siwezi songa.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
You be
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Hey.
Hivi ndivyo ambavyo tumeanza season 2 jamani, ladies and gentlemen. Once again wapigeni makofi mengi warembo 18 hao jamani. Hey. Neema, umeona nilichoona mimi ama naona peke yangu?
Nimekiona na natumaini mtazamaji anayetutazama hivi sasa kupitia ST Bongo hapo nyumbani au kokote ulipo ameweza kuona warembo wetu hawa wa msimu wa pili wa Hello.
Kuanzia Elizabeth mpaka Olipa, kuna warembo ambao wako hapa mioyo yao ikiwa imezima. Wanatamani atokee mwanababa mmoja au mwanakaka mmoja ambao watakwenda kuwasha moyo wao ili basi na wao wajione kwamba wana mwenza pembeni yao. Nataka nimsikie Elizabeth.
Ewa.
Elizabeth,
Yeah.
mambo vipi?
Poa.
Uko fresh eh?
Ndio.
Unajisikiaje kuwepo kwenye stage Hello Mr. Right msimu wa pili?
Najisikia furaha sana.
Unajisikia furaha?
Yeah.
Tami anasemaje?
Tami, wewe ni kabila gani?
Eh?
Kabila gani?
Mnyakyusa.
Mnyakyusa. Mwaisa Mtumbadi kwapi? Yaani Tami asingekuwa Mnyakyusa angekuwa watu fulani hivi, lakini Nyakyusa ametulia pale pale. Yes, anaitwa Main Jackie. Main Jackie ana vazi fulani hivi jekundu. Yaani tayari ajitokeze tu yule bwana amdondokee. Mwendelee. Yes, mambo vipi Main Jackie? Uko poa? Umependeza sana. Karibu sana kwenye stage ya Hello Mr. Right. Huyu anaitwa Wakasanda. Wakasanda.
Yeah.
Kweli uko single?
Ndio.
Uko single?
Yeah, I'm single.
Na unaiamini kwa kiasi gani stage ya Hello Mr. Right?
Naona kuna wakaka wazuri wazuri.
Ushawaona?
Yes!
Wale unaowaona hawakuhusu. Wanakuja ambao wanakuhusu. Sasa sawa eh? Chana nao hapa. Yes, mambo vipi Naomi? Uko vere? Eh? Umependeza sana. Yaani hapo usingekuwa jumpsuit hiyo, ingekuwa shela moja kwa moja fresh. Tunasubiri harusi tu, si ndio? Chola.
Yeah.
Uko vizuri eh?
Yeah, niko vizuri.
Karibu sana kwenye stage Hello Mr. Right.
Yes, asante.
Jasmine, wajionaje na hali wewe?
Na furaha.
Wewe mwenyeji wapi?
Mchaga.
Chaga.
Okay.
Marangu, Machame, Kiruavunjo kwa mzee kule. Machame. Mwasiti Dagara bi wanukduk wa kusema mabaya. Mambo vipi Mwasiti? Uko fresh? Mbona umepoa hivi? Au ndio huo unyonge kuwa single? Upo kawaida? Basi karibu sana. Yes. Wa kuitwa nani? Wa kuitwa malkia. Hawezi kuwa malkia bila mfalme. Malkia, queen. Uko tayari kumpata mfalme kwenye stage ya Hello Mr. Right?
Kabisa.
Karibu sana. Sema nao Neema.
Garabi, naona kama wamepoa au ndo jamani kuwa single ladies. Unaona walipopoa? Hebu tuwasaidie na makofi jamani ladies.
Mr.
Yeah. Jamani, nikiwaita ladies mnasema hey, sawa. Ladies.
Hey.
Yeah, tusikie sauti zenu ili wakaka wanaokuja kwenye hii stage waweze kujua kuna maua yako hapa. Garabi, wajue kuna maua uko nayo.
Watajuaje?
Watajuaje? Nimesikia upande huko kwanza majina ya watu wa msimu huu, yani majina mazuri mazuri.
Kuna Queen Mwasiti.
Nikiangalia kuanzia hapa kuna Sofia. Watu wanamechisha. Sofia.
Zungumza nao, zungumza nao.
Mambo mzima kabisa.
Poa. Mimi mzima wa afya kabisa.
Yaani unaonekana kama ulikuja na shauku kubwa sana ya kuwa hapa.
Kabisa, nina shauku kubwa tena sana, zaidi ya sana.
Wewe ulisikia sikiaje kuhusu kwanza Mr. Right? Ulikuwa unaifuatilia ama ikatokea tokea huko Instagram, ilikuwaje?
Nilikuwa nafuatilia.
Alafu tueleze kidogo, watu wanataka kusikia sauti yako wakujue Bi Sofia.
Nilikuwa nafuatilia katika TV. Nikapenda kipindi hichi kwa kuwa na mimi nina shauku ya kumpata mwenzangu.
Ha. Jamani mmemsikia? Ana nini? Ana shauku ya kumpata mwenzake. Haya, tukija hapa ili tunalitamkaje vizuri? Melissa au Merisa? Melissa. Wewe unajisikiaje? Na shauku unayo ama?
Aise sana. Yaani na shauku sana. Natamani nimpate kaka mmoja hapa.
Mbona sana?
Na wewe ulisikiaje show yetu ya Mr. Right?
Mimi nilinaona Instagram, pia niliona StarTimes wakipost. Nikasema iko siku na mimi nitakuja kupata mtu hapa.
Kweli tunapenda watu Unafuatilia hivi kipindi alafu na wewe unasema kabisa na mimi siku moja ipo nitakuja hapa kwenye hii stage, kwa sababu hii stage ni ya kila mtu, ama sio jamani? Ama sio? Yeah. Haya, tuna Bi Zainab.
Abe.
Mambo yako na macho yako ya kurembua, unatafuta nini hasa kwenye hii stage ya Mr.
Poa.
Right? Kipi kwa hao wanaume watakuja hapa?
Nimekuja kumtafuta mwenzangu.
Na labda mtazamaji anajiuliza, Bi Zainab, mwanaume wa aina gani anakuvutia wewe, au unategemea utamuona kwenye hii stage ya Mr. Right?
Kwanza yani nataka mwanaume yani mzuri. Yani hata akipita barabarani kila mwanamke awe anamwangalia.
Kwani subiri.
Maana kwanza nicheke.
Zainab. Kwani Zainab wewe ni kabila gani? Tusikilize kwanza. Zainab wewe kabila gani?
Mimi upande Mrangi, upande Mtanga.
Haya, Halima, na wewe unataka mwanaume mzuri au unataka mwanaume wa aina gani?
Hapana. Mimi nitahitaji mwanaume ambaye ataendana na tabia zangu.
Okay. Haya. Kuna bibie Sara hapa. Sara anaonekana mpole. Mambo Sara? Naona na sauti yake jamani. Sara, wewe ulisikiaje Mr. Right?
Kuna kipindi fulani nilikuwa nafuatilia, lakini baadaye nikawa sifuatilia, lakini nilikuwa natamani sana na mimi nipate.
Na ulipokuwa unaona wenzako wanavyoondoka vile, ukajiona kabisa mume wako yuko hapa.
Yaani kiukweli nilikuwa natamani kama na mimi nikiwepo wakati huo nipate mwenzangu, maana natamani kuwa ndani ya ndoa.
Haya. Jamani ndoa. Jamani ndoa anayo hana? Oyo. Haya. Tuna mrembo hapa Winnie. Mambo Winnie?
Poa.
Na wewe unataka ndoa?
Yeah.
Au umekuja tu kutafuta bebe kwanza?
Hapana, nahitaji ndoa.
Warembo wa msimu huu wote wanataka ndoa. Haya, Candy, wewe ni mwanaume wa aina gani unamtafuta kwenye stage yetu ya Mr. Right?
Mimi mwanaume ambaye namtafuta kikweli awe smart.
Smart kivipi sasa?
Smart kimuonekano, smart. Yani I think everything. Kifupi awe na pesa.
Awe na pesa. Haya. Jamani, Candy anataka mwanaume uwe smart na uwe una pesa. Anaamini kwenye stage ya Mr. Right atampata huyo mwanaume wake. Haya. Cecilia. Mambo.
Poa.
Sauti tu kwanza. Haya, na wewe unataka mtu aina gani?
Mimi nahitaji mtu ambaye naendana naye kama mimi.
Wewe kama wewe ulivyo.
Yeah.
Okay. Wow, eh? Wow, eh? Wow. Haya, tumalizie na Olipa. Inatamka Olipa? Olipa, wewe mategemeo yako makubwa hapa ni nini?
Nategemea kupata mume.
Mume wa aina gani? Mume wa Olipa atakuwa ni mwanaume gani ili tukimpata tukumbuke hii episode ya kwanza?
Napenda mwanaume mweusi, mrefu.
Mbona kama unamdescribe Garabi? Garabi, mbona kama umedescribiwa hapa kwamba mwanaume mrefu, mweusi
Eti Olipa unamzungumzia mtu ambaye yupo kama mimi hivi eh?
kama huyo eh?
Maki kwanza nicheke. Jamani, Olipa akinipata, akimpata mtu kama mimi, wewe unahisi itakuwaje?
Ila wewe mume wa mtu.
Itakuwa woyo. Oe, mimi nawatakia kila la heri warembo, lakini Neema, ukiangalia Daktari Mkali ameketi pale, hapa kuna kiti kingine.
Sasa hivi kuna mtu anaitwa mtetezi. Anakuja kutetea kina nani au kivipi, atawaelezea yeye zaidi. Au unaonaje?
Ladies and gentlemen, Mabibi na mabwana, naomba tumpige makofi mengi mtetezi anti yake.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
You be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya una
Jamani, mpigeni kelele nyingi jamani, mpigeni kelele nyingi. Aunty Ezekiel, karibu sana.
Niambie. Thank you so much.
Mimi binafsi nimefurahi sana kuungana nawe kwenye stage ya Hello Mr. Right. Sijui Neema.
Yaani mimi hapa kwanza ni naona kama mambo yamekuwa, yani kwanza tumematch wote. Ladies in Black, tukifungulia msimu huu wa pili wa Hello Mr.
Okay.
Right. Auntie, mimi nina furaha mpaka basi. Karibu sana.
Mimi niseme tu, yani kujoin kwenye hii team kunanifanya nione huu mwaka na uanza kivingine, kwa sababu najua wazi nitashiriki kwenye moja au mbili warembo wetu kupata waume zao.
Yeah. Daktari mwenyewe anasemaje?
Nitasema nini bwana? Au basi.
Au basi.
Tumeletewa. Sema.
Mimi kiukweli kwa upande wangu nafurahi kwa sababu as you know, mimi kama daktari siwezi kuwa najua kila kitu. Umeelewa? Lazima unahitaji nguvu kazi ya kuweza kukuongezea madini vitu viweze kuwa sawa. Na mimi siku zote niko hapa na kuaga niko straight, lakini yeye atakuwepo kwa ajili ya kuwatetea wale wakaka wanaokuja au hawa mabinti na kuwashauri baadhi ya vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa vina faida mbeleni kwenye maisha yao ya mahusiano.
Yes.
Karibu sana auntie kwenye Mr. Right. Tunafurahi sana kuwa na wewe.
Yes, jamani, mpigeni makofi ya kutosha jamani Aunty Ezekiel. She's in the building. Sasa imagine kama kuna watu wanne hapa, mimi ni nani nimzuie yule binti apate mtu sahihi? Auntie ni nani amzuie binti apate Mr. Right? Lulu hawezi kukubali binti akose Mr. Right kwa sababu Garabia amezuia. Neema, utakubali kweli?
Naanzaje?
Tumekamilika, sema tumekamilika. Warembo, naomba mseme tupo salama.
Tumekamilika. Tupo salama.
Sema tupo salama.
Tupo salama.
We tupo salama.
Tupo salama.
We tupo salama.
Tupo salama. Kama ndo kwanza unajumuika nasi, kipindi chako pendwa kabisa ni Hello Mr. Right, ambako sasa hivi tunapatikana ndani ya ST Bongo. Kama unatumia antena ni 161 na kama unatumia dish ni 401. Na of course wale wote wanaopenda kutumia sana simu zao hatujawasahau jamani. Kama wewe ni mtumizi wa Android, mtumizi wa iOS, unafanya tu kudownload application yetu pendwa kabisa ya StarTimes On. Ifikapo kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili usiku na Jumapili saa 6 mchana, unakuwa na mimi TV Sweetheart Neema Alois, MC Garabi, Daktari Lulu Diva, and of course our new member Auntie Ezekiel Mtetezi.
Tetezi. Yes, I'll be a good boy. Wamesema sana kwamba mimi nikija hapa na wacrush washikaji na nini. Let me promise, hey, I'll be a good boy. I'm a good boy. Yule anayekuja, je, atakuwa ni good boy kama mimi Mr. Right? Gotta be, gotta what? Naomba tumpige makofi ya kutosha sana Mr. Right kwanza anapokuja just like that. Karibu Mr. Right.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
You be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Nzuri sana ise.
Amna kitu nachofanya unakosea.
Nimeipenda sana hiyo nyimbo yani.
Inakumbusha wapi?
Kuna mtu ana suti kama hii lakini hana sehemu ya kuingia kama hii. Tasamiana kidogo hapa. Huku kuna mtu kavaa suti kama ya kwangu ila akae mikono mifupi. Seti, mnamjua? Acha nigombanisha watu na nyie.
Okay.
Garabi, najua unajizuia sana.
I'll be a good boy. I promise.
Ulitoa ahadi, ulitoa ahadi.
Nitakuwa good boy.
Shikilia ahadi yako.
I'll be a good boy. Karibu sana bro.
Yeah.
Asante sana bro.
Mambo vipi?
Nashukuru Mungu fresh kabisa.
Unajisikiaje kuwepo kwenye stage ya Mr. Right?
Najisikia burudani kabisa.
Wewe ndo wa kwanza kati ya Mr. Right wengi watakaokuja kwenye msimu wa pili. Unajisikiaje? Niambie experience yako.
Najisikia furaha cha kwanza kukutana na watu wazuri kama hawa, maana nikiangalia iko vizuri sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Labda tumpige makofi kwanza bro kwa sababu yupo excited kwenye huyu ndo Mr. Right number 1 msimu wa pili. Bro, karibu sana. Na nilikuwa naomba ili dada zangu waweze kukuona kwa uzuri, ungesogea pale ili uangalie na wewe.
Asante sana.
Ehe, sogea pale namna hiyo. Okay. I'll be a good boy. I promise that. Yes, safi kabisa. Hey.
Ladies. Yeah.
Kile ambacho naamini ni kwamba ladies, mmekuja hapa mioyo yenu ikiwa mizima. Tungependa kuona ikiwaka, inapata matumaini, kwa sababu yupo ambaye amekuja anaonyesha yale matumaini kwamba atakuwa wa kwako. Sasa huyu bwana, kabla hatujamfahamu jina lake, kabila lake, anajishughulisha na nini, ningependa kuona je, kuna moyo wa yote ambao umekwisha waka? Moyo unawakaje? Mbele yenu hapo kuna hizo kopa, mtakwenda kuziwasha. Nikihesabu 1 mpaka 3, ile ya 3 pap unawasha. Kama moyo wako unawaka kwa ajili yake. Sawa sawa? Sawa sawa? Haya. Bro, tulia hivyo hivyo. Angalia jinsi ambavyo wamekupokea baada ya wewe kuingia mjengoni.
Haya.
3, 2, 1.
Hey.
Moyo unasemaje? Moyo wa nani umewaka?
Woo.
Moyo wa nani umewaka? Moyo wa nani umewaka? Ama hizi button ni mbovu. Hebu washeni nione kwanza.
Au basi, hebu washeni tuze.
Hebu washeni. Washeni.
Zinafanya kazi bwana.
Zinawaka?
Zinawaka.
Jamani zinawaka wazi wake? Kwa hiyo hizi button ni nzima.
Haya.
Okay. Haya, naomba nirudie tena jamani. Yule ambaye moyo wake umemwakia huyu bwana kwa kumuona tu, kama yake ameanza kufanya pa pa pa, naomba awashe taa yake sasa. In the count of 3, 2, 1.
Tatu nayo pale.
Ongeza ile woye woye wo. Bwana, Wakasanda amesanda. Wakasanda amesanda kwa mheshimiwa pale. Pigeni makofi jamani. Wakasanda. Wakasanda, kitu gani kimefanya moyo wako wake saa hii kwa huyu bwana ambaye hata hujamfahamu jina lake?
Kwanza ni mwanaume mchangamfu. Ameingia hapa.
Asante sana. Bro, hongera sana kwa sababu Wakasanda amekwisha sanda kwa ajili yako. Pengine wakikufahamu zaidi, taa nyingine zinaweza zikaendelea kusanda kwa ajili yako. Sogea hapa. Rudi hapa. Ehe, kaa katikati hapo ya urembo. Ehe, safi. Nafikiri ni wakati mzuri wa kumfahamu huyu bwana ni nani, anajishughulisha na nini, anatokea wapi na vitu vingine kama hivyo. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abu Kudra. Ukiniangalia unaweza kuhisi kama mtu wa Kongo hivi, lakini hapana natokea lakini hapana natokea Morogoro, Matombo, mji wenye upendo na mji wa watu wanaokula bondo kama sisi. Samahani, sio tu si bondo eh? Nitawaambia baadaye bondo ni nini. Samahani kiongozi, naomba nipate hewa nionyeshe suti yangu kwanza jinsi
Ha?
Unataka kupata hewa?
ilivyo. Kuna suti yangu.
Hewa.
Pata hewa.
Asante.
Napata hewa. Jamani. Hewa huyu.
Asante sana.
Kuna hewa inapita huko. I'll be a good boy. Karibu.
Asante. Nimesema natokea Morogoro, ni mji wenye upendo na Na kijana ambaye tumezaliwa kwenye ugali wa bondo. Bondo ni ugali. Ni ugali ambao unatengenezwa kwa muhogo. Wote mnajua muhogo, eh? Yeah. Achana nayo, isikuumize sana hiyo. Na miaka 30. Yeah, of course ni profile yangu kwa ufupi. Yes.
Unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya biashara na pia ni fundi wa umeme.
Okay. Daktari Mkali, naona umetulia hivyo hivyo. Kaa kwa kutulia mama. Mtetezi, msubiri, labda kuna yule ambaye atakuja ili umtetee. Sawa sawa. Lakini mpaka sasa Wakasanda amesanda kwa huyu kijana wa Kiruguru, si ndio eh? Akitokea Matombo, profile imeisikia warembo, si ndio? Kuna mwingine ambaye moyo wake umeanza kuwaka waka. Tutakwenda kuhesabu. 3, 2, 1.
Hey. Hey. Hey.
Twende namna hiyo.
Hey, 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 hey. Jamani. Ladies. Ladies wamepoa bwana.
Wakasanda kabaki. Pigeni makofi Wakasanda. Nilikuwa naomba daktari, tumia wasau, mpatie experience ya eneo hili mtetezi, ili basi yeye sasa aweze kuzungumza kidogo, tumsikie.
Mtetezi bwana, kwenye jukwaa letu la Mr. Right tunakuwa na mambo mengi sana. Warembo wa kwanza mara nyingi huwa wanachagua sana. Na tunawapa fursa za wao kutafuta yule ambaye wanadhani kwamba moyo wake umemkubali. Lakini pia tunaangalia pia ni nani, je, huyu mtu kweli atafaa? Kama we mtetezi mwenzangu hapa nikikuangalia, je, tukimuona bwana wa Matombo, wewe unamuonaje ndugu yangu? Mimi mpaka sasa hizi ninachanganyikiwa. Sielewi. Ananichanganya sana.
Okay. Mimi kwa upande wangu kiukweli mimi ninachojua hauwezi kuangalia mapenzi kwa sababu tu tumewaona kwa sura zao. Amesema profile yake. Yeah. Amesema profile yake na Cassandra tumeshaona amesanda. So I wish wajuane vizuri, yani ndani.
Yeah, labda kama angetusaidia kutuelezea deep kuhusiana na yeye, at least hata tungepata image kwamba yes, kwamba ana mpenzi, ana mahusiano yameisha lini.
Then you know, au ana tatizo gani au kuna kipi ambacho kabla ya kuingia kwenye mahusiano ungependa mwenzio akifahamu, ili tujue je, huyu ambaye anaenda kuingia kwenye mahusiano na wewe yuko tayari?
Yeah.
Yes.
Bwana mtetezi tumemsikia kwa mara ya kwanza naye akichangia jambo, akikomenti. Yes, kwa mara ya kwanza kwenye stage ya Hello Mr. Right. Asante kwa Daktari Mkali kwa kumpa ile line up inapokuwa mahali hapa. Sasa umewasikia viongozi wetu hapa.
Yeah, nimewasikia vizuri sana.
Sio wao tu wanaotuangalia, lakini hususan warembo wangependa kujua mpaka leo hii kwa nini upo single na uko hapa kwa ajili ya kutafuta mwenza. Karibu sana.
Asante sana. Kama nilivyoongea hapo awali kwamba mimi naitwa Abu, ni jina la Kiislamu. Mpaka sasa niko single kupitia jina langu la Abu na labda na dini yangu pia ya Kiislamu. Nilikuwa na mpenzi ambaye tulitofautiana dini. Yeye alikuwa ni Mkristo, mimi nilikuwa ni Muislamu. Tulikuwa tunapendana sana katika mapenzi yetu na tulidumu kwa muda mrefu sana. Lakini wazazi wake hawakuwa tayari kunipokea mimi kama mpenzi au mume mtarajiwa wa mtoto wao, kwa sababu nilikuwa ni dini tu ya upande wa pili. Ingawaje yeye alinipenda sana. Tukaenda tukaenda hivyo, tukagombana nao wazazi, tukagombana nao, lakini wazazi ni wazazi tu. Mwisho wa siku tukaamua kitu kimoja, bwana, wazazi wangu wameshagoma na wameshanitafutia mwanamume mwingine ambaye tunaendana kwa dini. Na maana wote ni Wakristo. Ushaona, ingawaje simpendi, ni kweli simpendi, lakini sina jinsi, wazazi wameshampenda na wameshanichagulia. Hata nikija kwako leo, nikija nikipata matatizo, najua hautaweza kunihudumia mimi kama mimi ikiwa wazazi wangu hawatakuhitaji wewe. Ni kweli nilimuelewa sana kwa sababu aliniambia kiutu uzima na kama binadamu, na kama kweli nilikuwa na mapenzi upendo na yeye, na nilikuwa natamani maendeleo ya maisha yake, ikanibidi niwe mpole na nikamwacha aendelee na maisha yake. But nilipoachana naye nikaja nikapata mpenzi mwingine.
Huyo mpenzi mwingine alikuwa ni Muislamu mwenzangu. Tulidumu katika mahusiano kwa muda tu. Tulikuja tuachana mimi na yeye kwa kitu kimoja pia. Mara ya mwisho aliniaga kwamba hanasafiri. Alisafiri, alienda safari zake. Nikawa tunahusiana vizuri tu. Lakini aliporudi nikamwomba basi naomba tuonane. Akaniambia mimi naumwa. Nikamwambia okay, poa, unaumwa nini? Oh, mimi naumwa, si unajua tena sisi na nini tupo katika sisi kama wanawake hivi na hivi, unaona? Nikamuelewa. Nikasema okay, wanawake kwa sababu kuna 1 2 3. Nilimuelewa kiutu uzima. But tukakaa, baada ya kumaliza kile alichokuwa anakiumwa, nikamuomba, I'm the gentleman, nikamuomba basi naomba tuonane.
Gentleman kama gentleman.
Yes.
Rushie mpira daktari.
Pole sana.
Ili swala la dini, changamoto kama hii vijana wengi wanaipitia kwamba yeye ana dini fulani, mwenza wake ana dini fulani,
Asante sana.
Yeah.
alafu sasa kwenye zile finalizations familia inaingilia kati na kuwa namna gani? What's your take kama daktari?
Mimi ambacho ninakiamini sana siku zote ni kwamba when it comes to love, mkikaa chini na mkiongea, japokuwa familia ni tunaegemea sana kwenye mambo ya familia, lakini mnavyopendana wenyewe ni lugha ya kuelewana, na imekuwa ni conflicts nyingi sana, lakini pia tumerahisishiwa, sio kanisani wala msikitini tu ndio unaweza kuhalalisha, kuna ndoa za serikali, vitu kama hivyo. So labda wao hawakutaka kwenda mbali zaidi. Imekuwa ni watu wengi wanapitia hiyo changamoto, na mara nyingi inakuwa ni familia kutokuelewa na vitu kama hivyo.
Okay, so Bwana Abu, pole sana, pole sana. Warembo, mnafahamu kile cha kufanya. Mmesikia background history, the history background ya huyu bwana. Mpaka sasa Kasanda wa Kasanda bado ameendelea kusanda. Je, atabaki wa Kasanda peke yake? Tafadhali naomba tufahamu mioyo yenu inazungumza nini kwa sasa. Mnisaidie kuhesabu 3 mpaka 1.
3, 2, 1. Hey, oyo, oyo, oyo.
Oh, yeah, oh, yeah. Okay. Baada ya kusikiliza historia ya huyu bwana Abu, taa nyingine imeongezeka. Ni mbili eh?
Kuna Wakasanda na Menjaki hapo.
Kwa sababu mbili, si ndio? Zimeongezeka mbili.
Ziko taa mbili.
Unajua ukisema main jack, akili mwangu inanijia main chick. Unajua kuna main chick na side chick. So Jack, unataka kuniambia you wanna be the main chick kwa bwana Abu? Baada ya hii historia kitu gani kimekugusa?
Inaonekana akipenda mtu amependa, lakini tu vitu viwili vitatu ndio vinamfanya asifike mwisho au mwafaka wa mapenzi yake.
Vitu vile vitatu kama nini, Rais?
Kama hapo amesema dini, mwingine sio alikuwa kwenye siku zake kama mwanamke akashindwa kuvumilia.
Okay.
Ila subiri kwanza hapo hapo. Ina maana Menjaki swala la dini kwako liko sawa kabisa.
Mi kama tukipendana si atabadilisha dini.
Yeye ndo abadilishe wewe.
Yeye ndo atabadilisha, atakuja kwangu.
Yeye abadilishe wewe Mkristo.
Bwana Abu, uko tayari kubadili dini?
Oyo oyo oyo.
Mwasiti, mbona kama umekaza sana? Kwani shida ni nini? Ina maana huyo bwana wewe hakuna ambacho umekielewa kutoka kwake.
Kwa jinsi alivyokuja, alikuja kama kijana fulani hivi ambao bado hajaachana na mambo ya dunia. Kwa maana hiyo,
Si yuko duniani jamani, ataachana na dunia sasa amekufa wewe.
yani ule ujana ujana, namaanisha ule ujana ujana bado mwingi kwake.
Okay. Hii ya kupunga upepo. Upepo nini? Oi oi.
Ujana ujana bado mwingi kwake. Sidhani kama anaweza akaishi na mwanamke akatulia, kwa mimi nilivyomuona. Lakini
Kwa wewe ulivyomuona. Huo ni mtazamo wa Mwasiti.
Huo ni wa kwake peke yake. Lakini kuna mtu kama Sofia naona anacheka cheka tu kwanzia bwana ameingia. Sofia, yapi yako kichwani kwako? Tena umekaa naye karibu kabisa.
Ni kweli yuko vizuri na anafaa kuwa mume, anafaa kuwa na mwanamke mwenye staili yake pia aliyempenda.
Lakini kwa upande wangu mimi bado sijamkubali kwa jinsi ya muonekano wake. Mimi nahitaji mwanaume aliyokuwa smart, nikiangalia kichwani ana zile swaga za ujana zaidi.
Lakini ukitoa kichwani kuanzia chini si ni smart au?
Ndio, yuko smart, lakini
Suti yake na sehemu ya kuning'iniza miwani.
kwangu mimi ni mfupi. Mimi nahitaji aliyenizidi, hata kama nikimbambia inakuwa fresh.
Oh! Haya. Sofia anataka mtu wa kumbambia, mtu wa kumrukia, mtu ambaye kamzidi urefu. Anaamini kwenye stage hii ndo atampata mtu wa design hiyo jamani.
Yeah.
Gary, mimi naona kama tuhesabu kama
Naam. Mwisho wa siku haijalishi. Haijalishi Sofia, haijalishi Sesi, Mwasiti, kama hujamuelewa, wapo ambao wamemuelewa, si ndio?
yeah.
Naam, yupo Wakasanda, yupo Main Jack. Sasa basi, hii stage ukipata tatu, yani taa ikikuwakia, jua kwamba wewe una kitu, utafika mbali.
Asante sana.
Sasa kawaida msimu wa kwanza ikifika hatua kama hii, kuna warembo wawili. Huyu bwana anapewa kitu kinaitwa power. Kinaitwa
Power.
hii power. Kati ya wawili ambao wamebaki mpaka hivi sasa wakikuelewa, wewe unakwenda kuzima taa. Sawa eh? Yule ambaye unamwambia najua umenielewa lakini asante, mimi nafikiri huyu naweza tukaendana endana. Sawa sawa eh?
Sawa.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Utakachokwenda kukifanya hivi sasa, utapiga hatua. Bahati nzuri wako sehemu moja. Ukifika hapo, yule ambaye unamwambia asante kwa kushiriki, utakwenda kuzima taa yake.
Garabi, samahani nimeingilia.
Naam.
Namuona May Jackie analalamika. May Jackie, una nini?
Mimi nataka nimuulize, mimi pia ni msichana na mimi pia naingia kwenye siku zangu. Je, atanivumilia au ataniacha kama yule aliyopita?
Ni swali zuri, lakini ilikuwa habari yangu sikuimalizia, niliishia kati. Niliishia tu hapo, na ndio maana ya ina maana ikuishia hapo.
Kwa hiyo sio issue.
Kwa nini ilitokea hivyo mpaka tukaachana na huyo hapo?
Okay.
Yes, maybe kama ukihitaji kujue zaidi wanipe ruksa ili niendelee kipande kilichobakia, na hisi utanielewa na nitajibu swali lako vizuri tu.
Sawa. Okay, sawa. Mimi nafikiri wewe ukiingia kule kwake sio issue. So sawa eh? Haya, kitu cha mwisho cha kumuuliza, kipato chake kwa mwezi, kwa siku.
Kipato chake.
Bro,
Unajua watu wa msimu huu
Naam.
kazi yake ni mfanyabiashara, ni fundi umeme.
wamejipanga.
Wanataka kujua kipato chako bro, kwa siku ama kwa mwezi hivi unavuta kama mkwanja kiasi gani?
Kawaida kwenye viatu na kwenye umeme, kwenye umeme ndo kuna hela sana kuliko hata kwenye biashara. Kwa mimi ninavyoona, kwa sababu mtu akiniita huwa mimi sijaajiriwa, nimejiajiri. Kwa maana hiyo mtu akiniita namalizana naye hapo hapo, inategemea. Kwa siku naweza nikatoka hata na 50,000, laki, 200,000, inategemea na mtu alioniita na watu wangapi wameniita siku hiyo.
Na usipoitwa tumelala.
Naamini mimi naitwa kwa sababu na connection ya watu wengi na huwa kila siku napata kazi.
Main Jack ameondoka. Mbona ghafla?
Mbona ghafla sana?
Main Jack, mbona ghafla?
Kipato chake kidogo.
Kipato chake kidogo. 200,000 kwa siku.
Ni ndogo.
200,000 kwa siku ni ndogo.
200,000 kwa siku ni ndogo. Kwa mwezi 200,000 kwa siku 30 ni ndogo.
Bado ni ndogo.
Wewe unataka shilingi ngapi kwa mwezi?
Unataka shilingi ngapi kwa mwezi?
Labda kwa siku nilikuwa naingiza 500,000,
Kwa siku?
Kwa siku?
300,000.
Wewe kuweza. Wewe kuweza.
Wewe.
Wewe kuweza. Anyway, Main Jack ameondoka, amebaki Wakasanda. Je, Wakasanda, huko tayari kuambatana na huyu mtu?
Nipo tayari, lakini pia nina maswali kwake.
Ila kabla hujauliza swali, naona kama mtetezi ana kiu na shauku ya kuongea kwenye hili swala la 50,000.
Tena
Kasema laki ngapi?
500,000 kwa siku.
500,000 kwa siku.
We kuweza?
Wewe utaweza mtetezi? Hebu sema neno.
Yaani unajua nimemwangalia Menja Mpaka nikawa sielewi yani nini kimempata. Kwanza mimi nikushauri tu, kipato cha 200,000 sio kidogo. Alafu kama mtu ambaye umekuja kutafuta mtu sahihi, na maanisha Mr. Right, basi unatakiwa hata we mwenyewe uwe right. Kivipi? Huyu unaenda kuwa naye katika mahusiano ambayo baadaye matarajio yenu kuwa mke na mume. So unatakiwa wewe kama mwanamke ukishaingia ndani utajua jinsi gani ya kufanya ili kile kipato aidha kiongezeke au muweze jinsi ya kukitunza ili kiwe kipato kikubwa ambacho wewe unakihitaji. Lakini ukisema kwamba unamtaka tu Mr. Abu aje na 500,000 kila siku, mama, utakaa sana
Mtasubiri sana.
Sasa
sana.
Okay. All right. So Main Jack ameambiwa kile ambacho mtetezi amehisi kumtetea Bwana Abu, lakini Wakasanda ana swali kabla hajakubali kuambatana na wewe ambalo ni
Mr. Abu, familia za Kitanzania kama tunavyojua, wengi wanakuwa ni tegemezi kwa wazazi kwa sababu tuna familia.
Naam.
Je, upo tayari kuwa na binti ambaye ni tegemezi kwa familia yake? Na pili, upo tayari kwa binti ambaye ni mama?
hey. Hey, hey. Jamani, sikia. Naomba niseme je.
Je, upo tayari?
Naomba nirudie je.
Upo tayari?
Naomba na mimi niongee kidogo.
Jamani, je.
Upo tayari?
Nadhani Mr. Abu unatakiwa tu ujibu.
Yes.
Je, uko tayari?
Jamani, je.
Upo tayari? Tunaomba jibu. Hatutaki swali juu ya swali, tunataka jibu ya swali letu. Tumsikilize, tumsikilize. He, Bwana Abu, uwanja ni wako. Je, upo tayari?
Niko tayari.
Kwako Wakasanda.
Okay, Mr. Abu, upo tayari, lakini si mama wa mtoto mmoja.
Hey, hey. Hey.
Watoto wangapi? Watoto wangapi?
Watoto ni wangapi?
Watoto wangapi?
Watoto wawili.
Watoto wawili.
Watoto wawili. Swali linabaki pale pale.
Tena ni wa kike.
Twende.
Je.
Upo tayari?
Bwana Abu.
Jamani, twendeni tena, tena, tena.
Abu.
Naam.
Bwana Abu.
Na.
Kila mtu na baba yake au baba mmoja au watoto wawili?
Hebu
Kila mtoto ana baba yake.
Jesus.
Hey!
Jamani, je.
Upo tayari?
ona. Bwana Abu,
Eh?
Naam.
naomba hilo jibu ukiwa unalijibu, ukiwa umejitafakari na ukiwa unasema ndani yako na wewe mwenyewe ukijitafakari, ukijua kabisa kwamba je, uko tayari?
Kabisa. Kabisa.
Sihitaji kesho kuja kusikia kesi kutoka kwa ule binti, baba wa kambo umekuwa tofauti kidogo. Hatutaki baba wa kambo ni baba, tunataka baba ambaye utakuwa baba bora. Sawa, fanya maamuzi sahihi na tunaomba jibu. Je, uko tayari? Yes.
Je, uko tayari?
Unamuuliza nani sasa?
Ndio tujibu sasa. Ehe.
Au anakuuliza daktari kama unaweza wewe. Unakuja, anakuja baba na watoto wawili kila mtu mamake.
Nini?
Wewe unakuwa uko tayari?
Mimi mbona naweza hata akawa na watoto 6 na kila mtu akawa na mama yake.
Upo tayari?
Sio shida.
Oyo. Haya.
Cha msingi ni Abu sasa.
Haya, wewe kuweza.
Bwana Abu.
Naam.
Je, upo tayari? Watoto wawili, kila mtu na baba yake.
Na
Je, Uko tayari?
Inaonyesha ya kwamba
Jibu swali. Jibu swali.
Jibu swali.
Jibu, tunataka jibu swali tu. Ndio ama hapana ndo maelezo. Tunaenda na muda. Kuna Mr. Right wawili.
hapana, siko tayari.
Hauko tayari?
Jamaa tunahesabu.
Hayuko tayari.
Hayuko tayari.
Hayuko tayari.
Hayuko tayari.
Hayupo tayari.
Mpendwa mtazamaji, Bwana Abu amemkuta kumkuta hapa. Kumbuka moto wetu ni je, uko tayari? Hey, lakini wakasanda nao wanapiga mwingi. Yes. Sasa Bwana Abu nachelea kusema kwamba kuna uwezekano ataondoka hivi sasa kama alivyokuja. Pigeni makofi ya kutosha Mr. Abu. Utaondoka namna hii. Yes. Makofi. Hey, makofi.
Hey.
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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Mtazamaji, mambo yote mazuri kama haya ndani ya show yako pendwa kabisa ya Hello Mr.
Right.
Right inakujia kwenye channel yako pendwa kabisa ya ST Bongo, channel inayoongoza kwa lifestyle programs na ambayo unaweza kuipata kama unatumia antena 161, lakini kama unatumia dishi ni 401. And of course kwa wale wa simu smart sana, usisahau kudownload application yetu pendwa kabisa kama unatumia Play Store ama App Store, andika tu pale StarTimes On kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 mpaka kuendelea na Jumapili kuanzia saa 6 unakuwa uko na sisi tukiangalia mambo yote ya warembo na wakaka tukiwauliza, je, upo tayari?
Yeah. Mr. Right number 1 msimu wa pili of course ameondoka kama alivyokuja. Hey, hey. Maswali ya je upo tayari ana mtihani wake bwana. Wamebaki wawili, twende break tarudi, hapo tumuone yule wa pili season 2 atakuwa ni nani? Tarudi.
Hello, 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 Mr. Right.